Mtu mzima Omar Abudi, nipo na msaidizi hapa nahodha mchipukizi.
Naam, assalamu alaikum popote ulipo, mimi ni Kasim Hamisi na unatupata loud and clear kupitia mita bendi 95.0 IQRA FM.
Na hiyo kasi kuongezeka si bure, msikilizaji, ni catalyst tu hapa kuongeza hiyo kasi. Simba Jike Baharia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana Omar Abud, shukran sana Kasim, bila shaka ni vizuri kuwaona asubuhi ya leo. Msikilizaji, shukran sana kwa kuichagua na kuendelea kuitegea 95.0 IQRA FM, na natumai uko salama salmin popote pale ulipo, uko chonjo na uko tayari kuabiri dawa asubuhi ya leo.
Ndio maana yake. Unajua jana masaa ya mchana mchana hivi nilikuwa kisehemu hivi nimekaa hapo na Abbas the Food Master. Tukawa tunapata mawazo ya moja mbili, tunabadilishana. Unajua moja mbili zetu sisi
Hiyo ni fine, hiyo ni fine na wapiga wewe pamoja na Abbas Food Master.
Uzuri jana sikujishebedua. Jana ilikuwa ni chapati na mboga, mboga zile mboga, mchuzi wa mboga. Unajua sasa tuko kwenye, unajua milioni si mchezo my friend. You need 1 million, you need to be physical. So tumeanza sasa rasmi kula vyakula vya afya na siha.
You're on diet.
Tuko kwa diet. Nataka hizo milioni za Ruto.
Diet nzuri sana.
Sasa jana ilikuwa ni maneno tu mawili mawili moja mbili hivi. Sasa nikajiuliza hivi sasa nipige picha hapa, alafu nimwambie mtu ati asubuhi nimekunywa breakfast Kempinski. Sasa hii niko hapa napiga story tu yani. Ni chapati ziko lakini ni story tu hapa. Ataamini vipi mtu asubuhi nilikuwa Kempinski? Sasa nikasema hapa ndio yule umuhimu uwepo wa Simba Jike Baharia ndio sasa wakati kama huu, kwa sababu ushahidi ni muhimu sana. Nikasema sasa hapa nianze tu ama nimwambie tu basi, wajua by the way asubuhi nimepiga breakfast Kempinski bwana. Sasa hivi usione niko hapa. Hey, my friend. Wewe acha mambo mengine Simba Jike
Tulishatangulia mtandaoni.
Yanataka uhalisia. Ndio maana yake msikilizaji.
Evidence. Evidence muhimu siku zote.
Ndio nasema, yani nilikaa nikaanza kujiuma vidole. Yani ataamini vipi? Nianze tu na basi tu hapa. Wacha niingie mtandaoni. Basi nimwambia basi by the way tunapiga story hapa lakini ukumbuke mwenzio chai nilikunywa Kempinski. Ai ai ai, ataamini vipi basi huyu? Msikilizaji, hayo yalikuwa ni ya manahodha, lakini hata hivyo sasa na wewe pia baharia unahusishwa. Na sasa moja kwa moja kwa hisani kuu ya Pembe Flour Mills, hawa watengenezaji ambao ni waliobobea, hawa ni watengenezaji ambao ni maekta kabisa katika usagaji wa mahindi, ngano na lishe kwa mifugo. Leo tunawaza nini madam?
Dakika 19 zimetoweka baada ya saa 2. Bila shaka mpenzi msikilizaji na